Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Friday, Ijumaa, tumekutana ndani Gala Vibe kama ilivyo kawaida. Ni sehemu pekee ambayo tunakuja kupiga stories za kiburudani zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunakuwa na interview, tunakuwa tumepiga story na wasanii kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi ni kufuatilia Galaxi Media. Subscribe, share, like na utufollow ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa. Kwenye kiti hapa bwana kuna Jojo TZ anahakikisha na kupitisha kwenye taarifa zote za kiburudani. Una enjoy, una refresh mind, vitu kama hizo na mambo mengine yanafuata. Usisahau bwana, leo ni Friday. Kubwa kuliko tumeanza nalo leo, Dogo Rema kidogo katuchangamsha na EP yake ya Mtu Si Nyau. Bwana we, of course ni moja kati ya EP ambayo imepokelewa na mashabiki. Bwana we, of course mtu sio nyau. Kuna watu wengine mpaka wanaanza kulalamika kwenye social media kwamba haiwezekani mimi nimefight miaka 5 lakini mtu anakuja kuimba upuuzi, watu wanampokea upuuzi which, upuuzi what? Mnaona mashabiki jinsi walivyompokea mtu sio nyau jamani. Na kikubwa kitu kizuri ambacho nimeona kwa Dotto ni kumwamini msanii wake, na akasema dogo ushaenda. Kwa hiyo hapa tusifanye mchezo, akaamua amtambulishe na EP kwa sababu tunafahamu msanii ili utambulike kwamba unafanya kazi ya sanaa kwenye platform zingine lazima uwe na EP ama uwe na album ndio unafahamika kwenye baadhi ya platform za kwenye digital namaanisha. So imekuwa ni jambo la heri kwake na jamaa kaua. Of course Dogo Rema kaua kwenye EP yake. Yaani sio yule tena ambaye tulikuwa tunamchukulia kwamba ni mtu wa comedy. Sasa hivi yuko serious katika upande wa muziki. Sisi tunasubiri tu aende kutambulishwa BASATA na show zake. Tupo hapa mashabiki kwa ajili ya kwenda kwenye show zake. By the way, aliwahi kufanya interview na kuelezea maisha yake aliyoyapitia. Sasa kuna kitu ambacho najiuliza, kwa nini wasanii wengi wanakuwa wamepitia misoto sana? Yaani it's like story zao zinafanana fulani hivi. Anyway, tuendelee kumsupport mdogo wetu na Mtu Si Nyau ni ngoma ni EP kali by the way. Tuitarajie huko YouTube itakuwa on trend all the time. So tukiachana na hiyo ama hilo swala ambalo limetufurahisha Friday ya leo, watu tumepata ngoma za kwenda kuvibeika leo. Najua leo ni weekend jamani, kuna watu washaandaa viwaro hapa, mabinti, wakaka mshaandaa mipunga kwa ajili ya kwenda kula vibe maeneo fulani hivi, nadhani mnalielewa wazee wa vibe. Tukiachana na swala hilo, pia leo Priscilla pamoja na Jux pamoja na mkewe Priscilla wifi wa taifa wameshare bwana picha ya ujauzito. Tulilisubiri ili for long time, na nakumbuka tuliwahi kwenda kupiga story na Maimartha akatuambia kwamba jamani Priscilla ana ujauzito, watu mkamshambulia sana. Mbea wetu mmoja kati ya watu ambao huwa wanatupa fact, wanatupa taarifa mwisho watu wanazisema, lakini mwisho wa siku tunakuwa zinakuwa ni za ukweli baadaye. So Maimartha aliwahi kutuambia kwamba Jux ana Priscilla ana ujauzito, watu wakamwandama. Na Juma Lokole nakumbuka aliwahi kusema pia kwenye kipindi chake kwamba kwenye kipindi chao cha Mshamsham kwamba Priscilla ana ujauzito, lakini baadaye akaja akakanusha. Sasa tuelewi alisukumwa na nini mpaka kwenda kukanusha. Sasa kutokana na watu walivyomtukana Maimartha, Maimartha leo bwana akaandika kupitia ukurasa wa Instagram kwenye peji yake ile ya Maimartha Jesse, akaandika hivi: Final Jux na Priscilla wanatarajia mtoto, akaweka emoji ya kopa. Ehe, ila bado hawajasema yote, napenda wayaseme yote. Akaweka emoji fulani hivi ya makopa kopa. Ehe, akaandika akasema pia nitawaambia jenda ya mtoto wetu. Maimartha huyo akasema hatatuambia jenda ya nani ya mtoto. Lakini pia akaandika hivi, niwatakie afya njema mama na mtoto na baba, ila Jux kaweza na nimemuona China. Ehe. Kwa nafasi hii naomba niaminiwe zaidi jamani, tumwamini dada yetu. Nakumbuka kipindi aliwahi kusema kwamba kweli huyu ana ujauzito. Sasa anaomba mumwamini, mwache kumchukulia kawaida kawaida tu. Okay, akasema hivi. Akaendelea na kusema, nakumbuka nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kutoa hii habari hapa Instagram, ila uwe na amani ya moyo kwenye hii kazi, ni vyema uzungumze ukweli. Akaandika hivyo.
Azungumzie ukweli gani jamani, Jux? Maimartha, mbona unatuweka njia panda? Lakini watazamaji wa Galaxi Media, niko hapa kuhakikisha nitafuatilia na tutamtafuta dada yetu Maimartha ili tujue ni nini ambacho wanatakiwa kutuweka wazi. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho wanatuficha mpaka dakika hii. But the good things ni kwamba tayari wanatarajia kupata mtoto, anko wa taifa, anti wa taifa, we don't know. Tunakaribia kupata mtoto ambaye atakuwa na uraia wa Nigeria pamoja na Tanzania. By the way, wa Nigeria wamempongeza sana na Priscilla. Tunafahamu Priscilla ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana nchini kwao, yani ni moja kati ya public figures ambao wanapendwa sana nchini Nigeria. That's why ndoa yake ilipokelewa kwa ukubwa. Of course ndoa yake ilimpa faida nyingi Jux, Juma Jux alipata platform nyingi, alipata mpaka tuzo kutokana na ile EP ambayo aliiachia kipindi hicho cha harusi yao. So tukiachana na swala hilo bwana, tuende direct kwenye Fashion Forward. Fashion Forward siku ya leo nimekuja na kitu ambacho kinafanya vizuri sana kwa wadada. Wadada mtakuwa mnanielewa nikizungumza neno Max Damini skirt. Hii ni sketi fulani hivi ya jeans ndefu. Bwana we, hizi sketi nakumbuka kipindi inakuwa zilikuwa ni sketi fulani hivi zinachukuliwa za kawaida kawaida tu, lakini on this time sketi hizi bwana zimekuwa ndo fashion. Yani ukivaa ukitokelezea na sketi ya jeans ambayo kitaalamu wanaita Max Denim, watu wa fashion wanaelewa, wanaita Max Denim skirt. Ukivaa sketi fulani hivi ya jeans ndefu, sometimes unaweza ukaikuta ina mpasuo, sometimes unaweza ukaikuta imekaa kiswags fulani hivi, alafu ukatinga na crop top ama ukavaa na t-shirt, unakuwa umetisha kinoma. By the way, sketi hizi unaweza ukavaa na high heels, unaweza ukavaa na raba. Before watu walikuwa kuvaa sketi na raba ni mara chache sana, lakini this time unaweza ukavaa sketi yako na high heels, raba, boots na ukawa umetoka kinyamwezi kabisa. Sketi hizi unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukatoka nazo ukavaa club, it depends the way unavyo style. Unaweza ukavaa kwenye conference tofauti tofauti. Bwana, ni sketi nzuri sana na lakini pia tumewahi kuwaona mastaa wetu tofauti tofauti hapa wakipigilia sketi hizi. Tumewahi kumuona I mean, sorry, tumewahi kumuona Nandy, official Zuchu na wasanii wengine wakipigilia sketi fulani hivi ndefu za jeans na crop top sometimes, t-shirt sometimes, wengine wanavaa na official shirt na wanatokelezea kinyama. So leo ndo tukawa tunaizungumzia hiyo mix denim skirt. Lakini bwana, sketi hii ilikuwa imetrend sana miaka ya 90. Unafahamu sasa hivi nguo nyingi hata baga hizi, bag jeans, flare hizi zote zilitrend miaka ya 90, lakini kwa sasa hivi watu wanavaa tu, wanavaa na wanajitokelezea. Ina maana miaka hiyo, mavazi ya miaka hiyo ndo yamerudi on this time. This is Galaxi Media, hii ni Gala Vibe. Mimi hapa naitwa Jojo TZ. Ukinifuata kwenye mitandao yangu ya Instagram, ukaandika Jojo TZ #official utakuwa umetisha. By the way, nawapenda sana, tukutane baadaye.